Basi kipindi cha sifa kitaishia hapa. Nimkaribishe mzee wa kanisa. Karibu. Karibu mzee.
Haleluya! Mungu awabariki sana mliopata kibali kuhudhuria ibada ya leo. Maana atakialika kwenye harusi, ukiona watu wamefurika ujue huyu anapendwa. Mungu akubariki sana. Kufika kwako hapo umeweza kufanikisha mambo yaende vizuri. Haleluya! Basi bila kupoteza muda, niache nafasi kwa mchungaji wangu Samuel Mwalyaje ili aweze kuendelea na mengine. Karibu baba, na Mungu akubariki.
Simama. Amen. Mkutano, haleluya. Punga mkono wako juu, haleluya. Sasa ni muda mzuri. Naomba utulie, nimlete mtumishi wa Mungu hapa atuletee mhubiri. Karibu kiongozi wa jimbo. Yuko wapi? Maiki.
Asante, Mungu akubariki baba yetu. Nakumbushwa na mzee hapa kwamba kama hujarudisha bahasha leo, basi kumbuka kuirudisha kesho ile bahasha au sadaka kwa ajili ya kusafirisha Injili, na Mungu wa mbinguni akubariki. Funika macho yako niombe kwa Mungu. Baba Mungu mwema, nalihimidi na kulitukuza jina lako. Wewe umesema ulikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu Kristo, wewe umesema ulituma neno lako ukawaponya, ukawaokoa na maangamizi yao. Utukuzwe Mwokozi mwenye nguvu. Sante Roho Mtakatifu uliopo. Umesema wewe utahukumu kwa habari ya dhambi, utashuhudia kwa habari ya hukumu, kwa habari ya dhambi na kwa habari ya haki. Watosha peke yako uliye juu katika jina la Yesu Kristo. Na mkutano wote tuseme amen. Sema amen tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena na tena. Bwana Yesu asifiwe watu wote. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Wababa, Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Nichukue nafasi kuwashukuru watumishi wa Mungu ambao mmekuja kututia moyo. Nishukuru sana, nimewakuta ndugu zangu wengi hapa. Ni kwa sababu ya upendo na majukumu mengi, lakini wamekuja kwa ajili yetu. Lakini pia nishukuru kwa ajili ya kampuni ya Raphael Group ambao wamekuja pia kwa ajili ya kututia moyo. Ni watu ambao nafanya nao huduma wengi. Huu mkutano sijauandaa peke yangu. Nina watu wengine wako Ulaya, wako sehemu mbalimbali. Pia kampuni ya Raphael Group ni miongoni mwa watu ambao ninafanya nao huduma. Ukiwa na mpunga ukienda pale Uyole kuna mashine imeandikwa Raphael Group. Ni mjasiriamali mzuri sana kwa mambo ya wakulima, utamkuta pale. Ameokoka na mpenda Yesu. Ni mtumishi wa Mungu, nafikiri leo amekuja na tutakuwa nao mpaka kesho. Tuko live na watu wa nchi sehemu zingine wanatuona. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya leo ndugu yetu amechelewa, lakini nafikiri kesho tutakuwa na muda mzuri kabisa. Naomba ufunge tu mkono producer wetu ambaye una video shooter, utupungie tu mkono hapo hapo ulipo, tujue upo. Punga tu mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mtu wa Rujewa unapendwa sana na Mungu. Wakati naanza kuandaa huu mkutano, kuna siku nilikuja kumuona baba hapa kumsalimia. Nilipomsalimia akaniambia uendelee kuniombea.
Lile neno likawa linanitesa sana ndani ya moyo. Hakusema maneno mengi, asema uendelee kuniombea. Lakini nilipokuwa nyumbani siku moja nimepiga magoti naomba, nikashangaa Mungu anasema lazima uandae mkutano kule na hela sina. Lakini nikakubali kwa sababu Bwana amesema. Na Bwana amefanya yeye mwenyewe, si kana kwamba mimi na pesa, ila kila wakati Bwana anafanya. Na kabla sijafanya hata mkutano, niko kwenye maandalizi ya mkutano, Mungu akanizawadia na tu vyombo kidogo ambacho tunahubiria hapa. Kwa hiyo hata hivi vyombo tunazindua hapa kwa sababu Mungu alisema vije vizinduliwe kwa mzee wetu Mwalyaje. Haleluya! Huyu baba Mungu anampenda sana. Kama wewe umpendi, lakini Mungu anampenda sana. Kama wewe unamwona wa kawaida, nataka nakwambie ipo siri ya Mungu pale, yapo majibu pale, upo uzima pale, upo ushindi pale. Hata kama ukitaka ubarikiwe, fanya jambo kwa yule baba na Mungu atakutazama. Haleluya. Usimwone kwa sababu yuko pale, akitamka neno Mungu anafanya. Roho yake ina majibu. Unajua, ngoja nikwambie, Mungu hayuko kwenye mwili, yuko ndani. Mungu anakaa ndani, Mungu anakaa ndani, Mungu anakaa ndani, Mungu anakaa ndani. Mtu wa Mungu, changamka, pale ipo hazina yako ya kufanikiwa. Ziko baraka pale, ziko baraka pale, ziko baraka kwa yule baba. Kwa hiyo yeyote uliyehusika kwenye huu mkutano, Mungu akubariki. Mliyepika jikoni, Mungu awabariki. Waimbaji mliotumia nauli zenu kuja, Mungu awabariki. Mama mchungaji, naomba kanitolee shukrani kwa mchungaji. Anifahamu, hata kujitambulisha ilikuwa ni kazi, lakini nashukuru kwa kuwa alitoa kibali. Mungu amuongezee na miaka na alipanue kanisa lenu tena. Na Bwana inue na kwa yenu Sinai. Mungu awabariki sana. Mungu awawezeshe. Nilitamani niwe na uwezo niwe nawalipia nauli kila siku, lakini nitamwomba Mungu awarudishie hela mlizotumia kwa ajili ya kuja hapa. Na Bwana waponye maisha yenu yote. Na kama kulikuwa na mipango inashindikana, Bwana akafungue milango. Na Mungu awape neema mkafunguliwe mipaka. Siku zingine nisikie mko Ujerumani, mko wapi? Maana Bwana anafanya na wale wenye moyo wa kukubali, wala ambao wako tayari kufanya na Bwana. Bwana anafanya nao, Bwana anafanya nao, Bwana anafanya nao. Mungu awainue waimbaji wote mlioimba hapa. Naomba muendelee kuimba. Mnapoimba mapepo yalipuke, watu wafunguliwe, watu wamuone Mungu, watu waone mabadiliko. Ndugu yangu mzungu, nawe Mungu akuinue. Mungu akuinue, CD zako zitoke, nyimbo zako watu wakasikie. Unawakilisha maalubino ambao wameokoka, wanamjua Mungu. Maana wako maalubino wengine wana shida, lakini wewe unamwakilisha Mungu vema. Mungu akuinue tena. Na hisi umeme labda una nguvu ndogo, kuna nguvu ndogo, tumieni generator. Haleluya. Waimbaji wa kwaya zote, Mungu awainue. Waimbaji wa kwaya zote, Mungu awainue. Mungu awainue. Mungu awainue tena, awafungulie milango, muwe na miradi, muinuliwe tena na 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 tena. Ufanikiwe, ufanikiwe, hata kama unauza nyanya, ufanikiwe kwa jina la Bwana wa majeshi. Mungu akuinue. Hata kampuni ya Rafa, Mungu ainue zaidi. Bwana ainue zaidi, awape maisha marefu kwa kujitoa kwenu. Yeyote uliyefanya kwenye mkutano huu, Bwana akubariki. Hata nyie mliopika jikoni, Bwana wabariki.
Hata nyie ambako wageni wamelala kwenu, Bwana wabariki, Bwana wabariki, Bwana wabariki, Bwana awabariki, awape nguvu ya kusonga mbele zaidi kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nina ujumbe mzuri kabisa jioni ya leo. Nitaenda kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25. Haleluya. Nitakutoa muda mzuri. Uzuri wake sina mpango wa kuendelea kusema, naona neno unahubiriwa kila siku. Biblia inasema hivi: lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Haleluya. Nitaenda kusoma pia kitabu cha Isaya sura ya 53. Haleluya. Nitaanzia mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa na watu, hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu yake ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tumepona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupigwa kwake tumepona. Ayubu anasema mteteaji wangu yu hai. Watu wengi sasa hivi wanapita katika mapito magumu. Wanaishi katika mazingira ambayo hayana msaada. Jana niliongea hapa, kila mtu hata kama unatembea, lakini tukiingia kama kompyuta ingekuwa inaonyesha maisha ulionayo, kila mtu hapa ana shida, tena shida kubwa. Hata kama umevaa suti unapendeza, lakini bado una matatizo ambayo hayana kiwango, hata kupima kwenye mizani hayatoshi. Haleluya. Wanadamu wanaweza kukupenda kwa sababu una kitu. Ndugu yetu Ayubu alikuwa ni miongoni mwa watu matajiri katika ulimwengu ule. Chakula ambacho kilikuwa kinapikwa ndani yake kilikuwa sio cha kawaida. Lakini kufumba na kufumbua, shetani akaja akaleta shida kwenye familia. Katika maisha yako unaweza kuwa na mipango mizuri kama mimi nilivyo na mipango mizuri. Kila mtu anatamani kuwa na maisha mazuri, lakini adui, hata kama una mipango mizuri, shetani lazima aje kujaribu. Ayubu kufumba na kufumbua, mali zimeisha, watoto wamekufa, magari yameisha, majumba yameisha. Unaweza kuwa na mali ukawa unalinga, lakini nataka nikwambie mali sio jibu la maisha ulionayo. Unaweza ukawa na sura nzuri, hata ukipita njiani watu wanakutazama, lakini sura hiyo hiyo inaweza ikakuchimbia kaburi. Tuna binti moja alikuwa mzuri Dar es Salaam, wanaume walikuwa wakipita wanasimamisha magari mpaka magari yanagongana, lakini kwa bahati mbaya alienda kufia gesi na mpenzi ambaye anamuonga na pesa, pesa hizo hizo zikageuza kwa kifo kwake. Kwa hiyo ukiwa mzuri, sema ni uzuri kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya Yesu tu, sio kwa ajili ya kujifanya wewe ni mtu mzuri. Mzuri peke yake ni Mungu peke yake katika maisha ya sasa. Nataka nikwambie, hata kama una marafiki wengi, marafiki wengi wao wanafaa tukiwa na nafasi. Utakapoishiwa unabaki peke yako. Ayubu alikuwa na watu wengi, hata anapokula chakula anakula na watu wengi pale nyumbani. Ukiwa na nafasi, bahati mbaya hatukikosea huwa hatukuonyi, maana tutakukimbiza. Jionye mwenyewe kama unaenda ndugu yangu, unavyojionyage mwenyewe. Mbinguni wanaingia watakatifu. Hata kama unatupa sadaka tupage tu tulage, lakini mbinguni hatuendi kwa sababu natupa sadaka. Sadaka tutakula na jehanamu taenda. Jehanamu unaenda tu. Pesa sio utakatifu. Unaweza ukabarikiwa duniani sana, lakini mbinguni kuingia sharti uwe mtakatifu. Mbinguni wanaingia watakatifu tu. Hatutahesabu magari, hatutahesabu majumba, hatutahesabu cheo cha uaskofu, hatutahesabu cheo cha uimbaji mzuri, bali ni utakatifu peke yake. Hata kama una sura mbaya, lakini kama unaishi maisha matakatifu, mbinguni ni kwako huko. Haleluya. Hata kama unakula mlenda, hata kama wewe ni albino, hata kama wewe ni kiwete, hayo sio sababu. Mungu anachoangalia ni utakatifu. Mbinguni hatuingii kwa huruma ya kwamba tunahurumiwa, hapana. Unaweza ukawa kiwete ukawa ni mchawi tu, unaweza ukawa kiwete ukawa ni mzinzi. Kinachotakiwa ni utakatifu, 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 utakatifu. Hata kama unaingia kanisani sio tatizo. Unaweza ukaingia kanisani kumbe unaloga hata ibada. Maana tunao siku hizi, tunao wengi tu. Nataka nikwambie mpendwa, wewe ambaye unahitaji kwenda mbinguni, hata wewe uliokoka kwenye mkutano huu, usiwaangalie watu, sio watu waliokuokoa. Aliyekuokoa ni Yesu peke yake. Huyo ndiye atakayebeba maisha yako, huyo ndiye mtetezi wa kweli, huyo ndiye atakayesimama na wewe, huyo ndiye atakayekukomboa, huyo ndiye atakayechukua shida ulizo nazo. Haleluya. Nampenda Yesu. Mbinguni, hata kama na sauti nyororo, ni hapa hapa duniani tu ni matunda. Mbinguni ni watakatifu. Hata kama umejenga kanisa, nataka nikwambie, hata kama nimetumia gharama kwenye huo mkutano, nisipokuwa mtakatifu siendi mbinguni. Wanaingia watakatifu tu. Kule ni watakatifu, kule ni watakatifu. Hata kama nikihubiri, wafu wakafufuka, viwete wakatembea, viziwi wakasikia, ninaweza nikawa nisipika tu, lakini utakatifu unajitegemea, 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 unajitegemea. Hatuendi kwa sababu tunaenda taratibu, hapana. Mbinguni tunaenda kwa kuwa tunaishi maisha matakatifu. Haleluya. Ayubu akasema, mteteaji wangu yuko peke yake. Maana kuna sehemu unaweza ukapita watu wakakukataa, marafiki wakakugomea, wengine wako waliokuwa unawalisha na kuwalisha wanaanza kukusema vibaya, wengine wanakuteta, wengine wanasema yule ni mchawi anapigwa mapigo. Unaweza ukawa unapitia changamoto, watu wanasema yule alikwenda kuloga. Kila mtu ataongea la kwake. Anayejua maisha ya kwako ni Mungu peke yake, mpendwa, sio mwanadamu. Mwanadamu ni mnafiki. Mwanadamu hata kama ni rafiki yako, nataka nikwambie ni mnafiki, atakuua tu, atakumaliza. Hata kama anakusifia, anakusifia uongo. Wewe unachotakiwa ni kuacha dhambi, ni kuacha mabaya na kufuatana na Yesu. Yesu atakubadilisha, Yesu atakuokoa, Yesu atakuponya.
Yesu atafanya mabadiliko kwenye maisha yako. Hata kama una pesa, pesa sio mbaya, lakini isigeuke kwa fimbo ya kumpigia Mungu. Watu wakiinuliwa wanasahau kwamba hayo ni matunda tu, muda wote yanatoka. Jifunze kwa baba yetu. Mimi namfahamu baba yangu kwa muda mrefu, nimeishi hapa muda mrefu. Alikuwa anaweza kahubiri unapenda, alikuwa anaweza karuka, lakini sasa hivi hawezi. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, ingia ndani, jifunze kwa watu waliokutangulia. Maisha unayoisha, piga hesabu kila siku, unaenda wapi, umetoka wapi. Jiulize wewe mwenyewe, jihoji wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako, toka umeanza kufanya mabaya hata sasa bado unafanya mabaya. Bwana anakutazama, Mungu anakuona, Mungu anakuona, Mungu anakuona tu, anakuona. Utaibika, utaibika mpendwa, hata kama una siri utaibika. Ngoja nikupe kisa kimoja. Juzi nimepigiwa simu na mwanamke mmoja huko Dar es Salaam. Alikuwa na mwanamke mmoja ambaye ni rafiki yake, wamempa na nyumba anaishi kwake, anakaa kwake. Yule binti akawa amejifungua, mama watu akaenda kumwangalia na kile kifyele. Sasa usiku akaota ndoto kwamba yule mtoto ni wa mume wake. Sasa cha ajabu, mume wake kwenye simu, mnaweka simu naita ile ya kuzuia simu ile password, hiyo hiyo ndio hiyo hiyo ameweka mle. Sasa kila akiweka mwanamke hawezi kuona chochote, lakini cha ajabu yule mama kwenye ndoto akaonyeshwa na namba ya password ya simu yake, akaonyeshwa kila kitu. Kwa nataka nikwambie mpendwa, hata kama una siri, hata watoto uliozaa nje watajulikana tu. Hata kama unajificha watajulikana, utaonekana, utakuwa peupe. Kumbe na wewe unamkia, watu wanakuona, kumbe unamkia, ila bahati mbaya unajificha, lakini iko siku yatakuwa peupe yote. Yule mama akashangaa, kitu kinamwambia amka. Mume wake akaacha simu, mbona na password? Akaenda kwenye mazoezi. Akashangaa zile namba alizoonyesha na moja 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 moja, akaminya, akashangaa simu inakubali yenyewe. Akashangaa uchafu wote mle, picha za utupu ziko humo. Yule baba watu amempakata yule mtoto, amevaa na pensi, anafanya mambo ya ajabu. Mama wa watu akashangaa. Hata wanawake wengine amewajengea na nyumba, lakini mwanamke hajui, lakini kwenye password kila kitu kinakuwa peupe. Nataka nikwambie, hata kama una siri, adui atakuaibisha, shetani atakuaibisha, shetani atakuaibisha, shetani atakuaibisha tu. Lengo la adui ni kukuaibisha. Yesu peke yake ndiye anaweza. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Wapendwa, katika kipindi tulicho nacho ni kipindi cha kumtafuta Bwana. Yesu anaweza akakutetea. Ayubu anasema mteteaji wangu yu hai. Pendwa, inawezekana watu wanakupigia mahesabu. Ameimba ndugu yangu Albino wimbo ule, lakini nataka nikwambie hata kuimba si kana kwamba watu wanaweza kubadilika. Anaweza kasikia albina mwenzie, anaweza kamua albina mwenzie, maana dunia imeharibika, hatujitambui. Mtu yule yule ambaye anaonewa, yeye mwenyewe anaweza kafanya mabaya kwa mwenzie. Anaweza albino, anaweza kamuza albino mwenzie yeye mwenyewe, kwa sababu roho ya uasi inatenda kazi. Kitakachokusaidia ni kumfuata mteteaji wako Yesu. Yesu ndiye atakayekutetea, Yesu ndiye atakayekuponya na maisha tulionayo. Haleluya. Haleluya. Yesu anaweza. Yesu amemtetea dadangu, yuko pale. Ameolewa kwenye familia mkaka, alikoolewa mke wako, mama wa kwanza amefariki wakati anajifungua, wa pili akafariki wakati anajifungua. Yeye akasema, mchungaji, naomba uniombee, muda umefika. Watu wanasema wewe tunasubiri jeneza. Yuko pale. Na nasema mfano hai, yuko hapo. Na ametoka mbali, ametoka Makambako, amekuja kwa ajili ya mkutano. Lakini tulipoliitia jina la Bwana, watu wanasubiri majeneza, yeye anarudi na mtoto mzuri, mtoto ambaye Bwana amempa.
Pale na amempakata na mtoto ambaye Mungu amempa. Punga mkono watu wa kuona angalau. Haleluya. Yuko pale. Tena ni wa dini ya kigeni, lakini Yesu anamuokoa. Yesu ni wa dini zote mpendwa, sio wa kwako peke yako. Hata kama hutaki, wapo Waislamu wanampenda, wako madini mengine wanampenda. Kama unapiga vita, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu ni wa watu wote, hana ubaguzi. Hana ubaguzi. Wewe ndio unayebagua. Mwingine hata mwenzako akirudi kanisani unachukia. Unataka fia dhambini. Kwani wewe ulimfia? Kwani kanisa la kwako? Mwingine yani eti huyu anatendaga dhambi asu. Wewe rudi kwa Yesu, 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 rudi kwa Yesu. Yesu anawaita watu wote. I say, nataka nikwambie mteteaji wako yupo. Amenikumbusha huyu ndugu yangu aliyeimba wimbo huyu albino. Hata wazazi wanaweza kukuuza. Hata ameimba nashukuru wazazi, hata wazazi nao wanapenda madini mpendwa, na wenyewe wanaweza kukuuza tu maadamu shilingi ipo. Kikubwa ni Yesu peke yake. Yesu ndiye msaada, Yesu ndiye mteteaji, Yesu ndiye atakayefanya uyaone mabadiliko kwenye maisha yako. Hata kama wazazi wanaweza kukukataa, Yesu hawezi kukukataa. Kulikuwa na watu nafikiri ni Mbozi, wazazi walikuwa na katoto kayatima ka albino. Kale katoto wazazi wakaingia bili wakakauza. Imefika jioni anashangaa watu wanakuja na gari wanapaki mlangoni. Mama anamwita, njoo Rosemary, njoo. Anafikiri labda mama anamtuma kazi. Anasema huyu hapa. We mama, huyu hapa. Huyu hapa. Wakamuingiza kwenye, anapanda mlangoni, watu wako sita, mababa aliyopanda juu. Nataka nikwambie tukipanda juu, Yesu ni zaidi ya ubabe. Yesu ni zaidi. Yesu, Yesu, Yesu ni zaidi ya wababa wote. Binti watu akaanza kulia, akalia, akalia, akalia. Wale watu wanasema wewe wazazi wako wamekuuza, sisi tunafanya, wewe ni hela, wewe ni dili. Mwisho akakumbuka yuko mteteaji, akaanza kumwita Yesu, nisaidie. Anaomba kimoyo moyo. Wale watu wakafika kwenye msitu. Mungu asiyelala usingizi. Oh, Yesu halali usingizi mpendwa. Yesu halali usingizi. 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 Katika shida ataonekana. Kwa kupigwa kwake tumepona. Yule kijana alipoendelea kuita, akalia, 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 akawa analia, akazama, ameingia ndani kwenye mbingu zingine, amezama, analitia jina la Bwana, amezama. Wakasimamisha gari, wakambeba, wakaanza kwenda nao porini. Wanafika, Mungu akaandaa jeshi lake. Kuna nyoka moja wanaita bokoboko, wengine wanaita black mamba. Akamwandaa yule nyoka. Haleluya! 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 Yesu ni Bwana. Yesu ni Mwokozi. Atakuokoa hata kama wamekutegea matego mabaya, hata kama wamekuchimbia mashimo, hata kama wamechukua unyayo yako leo unarudi, hata kama kuna mtu amekuloga leo unarejeshwa upya, leo unakuwa mpya, leo unakuwa mpya, leo unakuwa ni mpya kwa Bwana. Haleluya. Yule nyoka akaweka tayari kwa ajili ya mashambulizi. Wamefika wamemweka hapa chini. Nyoka naye mjanja kaangalia wenye silaha wako wangapi. Na yule nyoka huwa hafanyi kosa. Akamgonga wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wote. Yani anapogongwa mmoja na nyoka yule hauwezi kumua, anakwepa. Na kwa sababu ametumwa na Mungu hafi, hatukipiga hapigiki. Nataka nikwambie tumewekwa ulinzi. Yesu ni mtetezi wa kweli. Yesu ni mtetezi. Yesu atakuponya. Yesu atakuokoa.
Yesu atafanya watu washangae, hata kama wanakucheka. Bwana atakuinua, Bwana atakupandisha juu, Bwana atakutangaza, Bwana atakutangaza kwamba yeye ni Mungu anayeweza. Wale na yule nyoka achukui dakika. Kwanza kisaikolojia wako wameathirika tayari. Mambo gani haya sasa? Wala kina tumgoje tumleshe wale. Wakaanza kujiroga wenyewe. Wakashangaa wote wamelala chini. Na dakika hiyo ngozi imekuwa nyeusi. Na yule nyoka akawa anamtazama yule mtoto tu. Anatoa ulimi hivi anamtazama. Anacheki kama wale watainuka. Yule mtoto akutawala nyoka hana shida na yeye, anamwangalia, anaenda hivi, anamtazama. Anaenda hivi, anamtazama. Yaani utukufu juu ya utukufu. Yesu anaweza! Yesu anaweza! Yesu! Yesu ni mteteaji wako wa kweli. Hao marafiki ni wanafiki, hao unaowapenda ni wanafiki, lakini yupo Yesu atakutetea. Shida yako itaisha, hata kama imechukua muda. Tukiliitia jina la Bwana, shida yako inaisha. Yesu anaweza kutatua shida yako, hata kama kuna watu wanataka ujinyonge. Nataka nikwambie, roho ya mauti haitakupata tena. Yesu anafanya mabadiliko. Wakashangaa wazazi, mtoto anagonga. Hey. Wewe Yesu, shika Yesu mpendwa, acha kushika dini, acha kushika watu, acha kuweka matumaini kwa watu, shika Yesu. Yesu ni mwamba ni zaidi ya utajiri. Hata hapa tulipofika ni sababu ya Yesu. Wengine hata kule ilikuwa ni shida, lakini Yesu ametusogeza mbele, ametupa kupiga hatua tena. Wewe, Yesu yupo. Yesu yupo. Yesu yupo. Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu anakupenda. Atatoa shida ulizo nazo. Mwingine unakuta, nimekutana na mama mmoja sema, mtumishi, natamani tu kujiua. Nakuta roho inatamani nijiue tu. Huyo mama nimemkuta hapo Makambako. Sema, yani siku nyingine natafuta hata dawa nijiue. Usione mtu amejiua kafikia anapenda. Mwingine unakuta tu roho inamsukuma. Nilikuwa naongea na mama mmoja asubuhi hapa. Anasema mkwe wake alikuwa anakunywa sumu. Baada ya kumuuliza anasema kitu kilinisukuma tu ninywe sumu. Hajakosana na mtu, hana mawazo. Nataka nikwambie mpendwa, usipokuwa na mteteaji Yesu utakufa kifo kibaya. Maana wako watu wanakuwazia mabaya, wako watu wana nia mbaya na wewe, watu wako wamekufingia, hata huo mtaji wanautafuta, hata maisha yako ni dili kwa watu wengine. Wapendwa, mmeona watu wanakufa ovyo saizi. Watu wanakufa. Msaada ni Yesu. Msaada ni Yesu. Inaumiza Tanzania saizi imekuwa kama nchi za huko Uarabuni. Watu wanauana. Watu wana eti mapenzi tunamuua mwenzio. Sio tuondoke. Mtu anaua naye anakufa. Ni roho imepandikizwa, wala sio sababu ya mapenzi. Wengine unakuta tu kama mlisikia mtu mmoja Mbalizi Mbeya kule, ni mwanajeshi alimchinja babake. Yule kijana anasema sikujiona. Nikakuta tu roho inanisukuma. Nafikiri nachinja kuku, kumbe nachinja baba. Sasa kuja kutambua tayari umeshaharibu. Hata wewe unaenda guest unakuta mara nyingi roho inakusukuma tu. Unavua mpaka nguo, roho inakukata, machozi yanatoka bado unang'ang'ania. Kumbe kuna ligonjwa limeandaliwa kwa ajili hilo, ni kaburi linakuandaa. Hata kama umepewa 500,000, nataka nikwambie hata wewe una uwezo wa kutafuta 500,000. Usiwe mtumwa, usiharibu mwili wako kwa sababu ya tamaa ya pesa. Huo sio ujasiriamali mpendwa. Ujasiriamali kajumwe hata nyanya, kajumwe michicha, acha kuuza huo mwili wako. Hiyo ni adhabu ya Mungu, atakuadhibu vibaya. Magonjwa yamekuwa mengi sababu ya uasi. Mabinti sasa hivi mnajirusha picha za utupu, na ndio maana sasa hivi hata vijana wengi maisha yamekuwa magumu kwa sababu vitu vya sirini vimekuwa peupe. Nataka nikwambie, unamdhalilisha Yesu aliyezaliwa kwako. Haleluya.
Yuko mteteaji mmoja. Isaya anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Mpendwa, hata kama una madeni, una mikosi mingi na kupata, kimbilia kwa Yesu, atakusaidia. Hata kama watu wanakusema vibaya. Kuna mwingine tukipanda wanasema leo tumepanda na mtu mwenye mikosi. Nataka nikwambie mpendwa, huna mikosi, ni adui tu amekukamata. Yesu anakuwazia mema. Yesu atainua uchumi wako mpendwa. Inawezekana unafanya biashara ufanikiwi. Leo nataka nikwambie hata wewe unaweza kufanikiwa, hata wewe unaweza kuinuliwa, hata wewe ni miongoni mwa mabilionea, hata wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kufanya mambo makubwa. Kinachotakiwa mwite mteteaji akutetee. Unakuta mtu anasema yule hana akili. Nataka nikwambie tena, wenye maskini ndio wana akili kuliko matajiri. Kama mtu anaweza kupanga bajeti ya 5,000 siku tatu, wewe unapewa 20,000 unashindwa bajeti ya siku moja. Nani mwenye akili hapo? Haleluya. Nataka nikwambie matajiri ni hela tunayo, ni neema imeshuka. Usilinge, usijione una akili. Mwenye akili ni Yesu peke yake, ndiye atoae. Hata sisi pesa zinakuja, hata sisi tutainuka, hata mwakani tunaweza tukaja na magari yetu hapa. Hatutakodi magari ya watu, maana Bwana anaenda kutupandisha kiwango kingine. Bwana atatuinua, usitutishe na hela ulizo nazo. Pesa zote ni za Bwana. Unachotakiwa ni kumwamini Yesu pamoja na utajiri wako. Mwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani ukiwa na tuhela tu unakula, unaweza kula mboga nyama kwa wiki mara moja, unaanza kusumbua watu. Wewe mbona sasa hivi magonjwa ya sukari yamekusababisha unashindwa hata kula hiyo nyama sasa? Maana zamani ugonjwa wa sukari kwa watu wenye hela. Hayo umepata hela, unaanza kula mboga za maboga, unaanza kula madona, maana sasa hela, utajiri wako uko wapi mpendwa? Tena na wewe unakonda kama wengine. Nataka nikwambie, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu ipo nguvu, kwa Yesu upo ushindi. Maana hata hiyo sukari ni mapepo. Ni mapepo nayo. Nimeomba na mtu mmoja nyumbani, wiki 2-3 zimepita, yamelipuka mapepo, na ndio aliyomletea sukari. Hata ukimwi wengine ni mapepo. Kataa hiyo hali. Kama hujatenda dhambi, kataa hiyo hali. Ikatae mpendwa, kataa kutumikishwa, kataa kupewa magonjwa, kataa kwa jina la Bwana wa majeshi. I say, acha kukubali kubali. Wengine wanasema mwaka huu lazima nitakufa. Haufi bwana. Hatujaitwa kwa ajili ya kufa. Tumeitwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tumeitwa kwa ajili ya kufanya mambo ya Mungu. Na mwaka huu tunavuka, maana Bwana analo kusudi jema. Haleluya. Usikiri Mungu anasema, hey, baba alikufa na ugonjwa huu, mwaka huu naona ni zamu yangu. Hakuna, hatuende kwenye foleni kwenye kifo mpendwa. Hatulisi magonjwa, tunalisi pesa, tunalisi akili. Unalisije magonjwa? Unalisije mikosi? Fika mahali umjue Mungu. Yesu alipeswa kwa ajili yako. Yesu ametulipia deni. Yesu amefuta mateso tulionayo. Fika mahali umjue Mungu uliye naye. Mwamini Mungu anaweza. Mwamini Mungu anaweza. Mwamini Mungu anaweza. Mwamini Mungu anaweza. Hata kama umepanga mwaka huu unajenga, mwaka huu unainuliwa, mwaka huu unainuliwa, mwaka huu unainuliwa. Hata kama wachumba walikuwa wanakataa, mwaka huu Mungu anafungua mlango. Maana wengine mmepakwa kinyesi, ukipita unaonekana una sura ya kiume, kumbe ni binti mrembo. Unajipaka perfume, unapaka nywele zinaenda kulia wala kushoto. Nataka nikwambie leo tunavunja wa ukuta. Lazima ukuta uvunjike. Lazima Bwana afanye jambo jipya juu ya maisha ulionayo. Haleluya. Maana tumelipiwa deni. Kwa kupigwa kwake Bwana Yesu sisi tumepona. Ila bahati mbaya mtu unaweza ukapendwa usijitambue kwamba unapendwa. Nguruwe tukimwogesha ataenda kukaa kwenye mavumbi. Lakini atakwambia Yesu alikufa kwa ajili yako.
Yesu aliteseka kwa ajili yako. Dunia imechoka mpendwa. Wanadamu ni wanafiki. Hata huyo unayemtazama usiwe na uhakika naye 100%. Usimwamini mtu yeyote yule katika ulimwengu tulionao. Hebu kaa na Mungu peke yake. Yeye ndiye anayeweza. Yeye ndiye kimbilio lako. Hata siri zako usimwambie kila mtu. Kumbe unamwambia sasa, hivi nilikosea wapi kuliloka kabisa life. Sasa mwenzie nimepata mchumba, Mungu amenitembelea. Haya. Niliwaambia juzi, yule binti rafiki yake ambaye wanalala pamoja, wanakula pamoja, wanaishi pamoja, ni rafiki yake wa ndani, siri zao ni moja, hata nguo za ndani wengine wanavaliana. Nataka nikwambie, jiponye nafsi yako, usimwamini mtu katika ulimwengu huu, usimwamini. Wewe utageuka kwa adili kama mwimbaji alivyosema. Yule bwana, yule dada wa watu wamekuja wachumba, wamemtoa na mali kabisa. Harusi imepangwa mwezi wa 8. Akashangaa damu inatoka tu. Akajua labda ni siku za kawaida, desturi ya wanawake. Anakuta siku 5 zinakatika. Sema mara nyingine inawezekana labda baridi safari inaweza ikabadilisha, ikafanya akashangaa wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya 4, mwezi, akashangaa ndi inazidi kuongezeka. Sasa nitaoleweje? Akaenda hospitali, wanamwambia hauna tatizo lolote, ila damu imepungua, maana damu inaisha. Binti wa watu hawezi kutembea popote, machozi tu. Anamuuliza na yule rafiki asema, mwe, pole pole mwe pole. Kumbe anaenda na kuongeza volume. Mganga ulichofanya ni kizuri, ongezea kidogo na kuongezea na 500,000 hii. Mpendwa, jiponye tu kwa Yesu peke yake. Wako wanawake wanasini wanapitia mateso. Nataka nikwambie Yesu anaweza kuondoa msiba ulionao. Yesu anaweza kukuponya, shida yako itakwisha tu. Binti machozi, mwili umekwisha, anashinda amelala. Binti mrembo akipita wanaume wanatazama mara tatu. Hata kama una sura nzuri mpendwa, shida haiogopi sura nzuri. Hata kama una pesa, sura haiogopi sura nzuri. Pesa haiogopi pesa. Shida haiogopi pesa. Hata kama ni msomi, hata kama wewe ni daktari, shida haiogopi ulicho nacho. Inaingia popote, inamwogopa Yesu peke yake. Yesu, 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 Yesu. Binti uvumilivu kaisha. Mama yake ni marehemu, alikufa kwa ajili ya corona mwaka jana. Nani atamwambia? Ikabidi amvae baba. Baba ana tatizo. Baba naye machozi. Kupima kila hospitali imeshindikana. Pesa hazijawasaidia. Ni watu wenye hela. Ni watu wenye hela. Nataka nikwambie hata kama una hela, pesa haiwezi kukupeleka popote. Hata pesa inaweza ikageuka kwa fimbo. Wanaweza kukuloga kwa sababu una hela hizo hizo. Yule dada watu baba anasema sasa ndafanyaje? Ni Mchaga. Anaongea na Kichaga lakini Kichaga kijamsaidia. Yuko angalia kwa kina babu na we nini hiki? Sasa angekuwepo mama yako, baba watu, na anaanza kuuma tena, pressure zinapanda. Hali imekuwa ni mbaya, nyumbani umekuwa msiba. Hata kumwambia mchumba nashindwa, atamwambieje? Akipiga simu mchumba, naendelea vizuri, nitakutembelea siku nyingine. Wanashindwa kusema. Na vikao vya harusi vinaendelea, lakini ndani kuna msiba. Mpendwa, jiponye kwa Yesu. Jiponye kwa Yesu. Yuko mteteaji wako Yesu. Mteteaji wako yu hai mpendwa. Yuko mteteaji. Hao unaosema nao sio wazuri. Hata wanaokuhonga ila binti wanakunulia hizo ni sanda tu, utaondoka nazo. Mwingine mama, unasababisha ugonjwa, unaingia ndani, unahongwa na maandazi. Wewe mwanamke wewe, wewe mwanamke wewe, wewe mwanamke wewe, kwa nini unashindwa kukataa? Wanawake mngekuwa mnajua kukataa, wanaume wangepona, ndoa zingepona. Wewe mwanamke wewe, wewe mwanamke, kukusifia tumekuwa nongwa. Yaani mtu kukusifia tu na kweli ndio unapitikisa na makalio. Tikisa sana, lakini moto unakuja, majibu utayapata, vipimo vitaonekana hapa hapa. Bora ungezaliwa na sura mbaya, labda ungejiponya. Maana sura nzuri pia ni chambo cha adui. Bora ungekuwa na sura mbaya, Wanaosema wengine tukichungulia, ukiangalia mbogi na chacha, bora ungekuwa na sura kama hiyo. Maana hiyo sura nzuri sio mtaji, bali ni dili la adui la kukukamata. Nataka nikwambie, jiponye nafsi yako. Yuko mteteaji Yesu ambaye atakutetea, atakuponya, atakuokoa na shida ulionayo. Wapendwa wa Rujewa, Mungu yupo. Wanawake, yani umekuwa kama mbwa, yani unakubali kubali kiurahisi tu, yani mtu kukusifia tu. Kwa nini unapenda kusifiwa bwana? Kwa nini kila mtu mvulie nguo yako wewe? Uthamani wako uko wapi wewe mwanamke? Na nyie mlioko mbali nawaambia, uthamani wenu uko wapi wewe mwanamke? Uko wapi uthamani wako? Uko wapi uthamani wako? Unakuwaje mama huruma? Binti mrembo, unakuwaje mama huruma wewe? Hey! Wewe kila mtu nakuba umekuwa popi. Una huruma sana. Tembeaga uchi basi julikane moja. Maana watu wa madishi yameyumba, sio mpaka uokote makopo. Hata wewe ni kichaa, wewe ni kichaa zaidi ya kichaa. Maana yule ufahamu kirudi hawezi kufanya hivyo. Wewe ni kichaa, dishi limeyumba tu, hujitambui. Mwanaume anayetoka nje ya ndoa, dishi limeyumba, ni kichaa. Maana mtu mzima hawezi kufanya mambo ya kipumbavu. Mtu mwenye akili timamu hawezi kutoka nje ya ndoa. Haleluya. Unakuta ni jitu linasoma, lina digrii 2 3, lakini bado linavuavua nguo ovyo. Wewe ni kichaa kabisa. Wewe ni kichaa, elimu haijakukomboa. Aliyekombolewa na elimu lazima we mstaarabu, lazima jitunze, lazima kae vizuri, lazima jiheshimu. Elimu ikukomboe mpendwa. Haleluya. Wengine mko hata makanisani ni wazee wa makanisa, unaanza kutongoza watoto wa kanisa, unaanza kuwadanganya na tutoela. Mungu apokonye hizo pesa uzipotee kabisa, maana wewe ni chukizo kwa Bwana. Mungu anaona. Mungu anaona. Yule binti baba yake akafika mahali akakuta uzalendo umemshinda. Akafika mahali nikawa nampa pole kwa ajili ya msiba baba wa mke wake, maana niko chuoni nilikuwa sijampa. Nikampa pole, nikampa 10,000 pole baba yangu, wewe ni ndugu yangu, umenisaidia mambo mengi. Kuna siku nilimwombea alikuwa anataka anasafiri, kumbe kulikuwa na ajali mbele yake, Mungu akamponya. Kwa hiyo nikamwambia. Baadaye akasema, mtumishi, ngoja tusoge pembeni. Mtumishi, samani, binti yangu Mungu amenisaidia, mabinti wawili wake wote wamepata wachumba. Kumbe shetani amechukia. Mmoja anaolewa mwezi wa 10, mmoja mwezi wa 8. Wambalizi kama mnafahamu mnihifadhi, lakini sidhani kama mnafahamu. Baadaye sasa, lakini binti yangu mdogo ana tatizo, anavuja damu. Sasa mtumishi, naomba nisaidie nifanyeje? Akasema, nikamwambia yuko wapi? Kwa tayari ofisi imeonekana. Mpendo, hata wewe mtumishi unapopata nafasi, ona mara nyingine makanisa tutegemee kuhubiri, hata matendo yataleta watu, hata imani yako itakapothibitika, utakapomtambulisha Bwana, watu watamuona Mungu aliye naye. Nikasema yuko wapi? Yuko nyumbani. Nikailisha mambo sasa. Sasa nafikeje? Nitie boda boda. Nikachukua boda boda, akampigia simu. Nikaenda kwao, nikagonga geti, nikaingia ndani. Binti kuniona, maana amebanwa kwenye kona, anajieleza. Kuna maeneo hata siri zinakuwa peupe, huna ujanja. Maana umebanwa. Sisi ni zaidi ya madaktari, wachungaji ni zaidi ya madaktari. Hata kama una siri nzuri za namna gani, jieleze tu, maana tutakuhifadhi. Mungu ametupa neno kwa ajili yako. Haleluya. Akaniambia sasa, msihofu, umeokoka? Lakini nikasema ngoja nikuongoze sala ya toba. Nikamuongoza sala ya toba, tukaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoanza kuomba, naweka mkono, baada ya dakika 5 mapepo yakalipuka. Hali ikawa ni mbaya. Yakalipuka mapepo. Tunavutana na nguvu, yeye ni bouncer. Mimi sio, sina bouncer huo. Tukaingia kuomba, akakimbilia chumbani. Akasema mapepo hatukuacha hata chumbani tunaingia.
Akakimbilia kitandani, nikasema nakufuata huko huko, lazima upone. Tukaomba na wazazi, mama yake mkubwa yuko pale na watu, tukaomba. Yakaanza kumtaja rafiki yake, huyu simpendi, ni rafiki yangu lakini simpendi, namchukia kabisa. Kwani anaolewa? Eti kwa nini anaolewa? Namchukia, nataka asizae. Rafiki yake huyu anampa, na ndiye aliyempanga kwamba awe matroni kwenye send off yake. Haleluya. Mpendwa, usimwamini mtu. Shikamana na Yesu mpendwa. Lakini tulipoliitia jina la Bwana, namshukuru Mungu, hata leo nimewasema, nasema damu ilikata kabisa mchungaji, saizi naweza nikatembea vizuri, naweza nikaishi vizuri, hata ndoa inaendelea vizuri, maana Yesu anaweza. Yesu anaweza mpendwa, Yesu anaweza. Hata leo kwako anaweza. Yesu anaweza. Simama mahali ulipo, nisikuchoshe sana. Haleluya. Simama mahali ulipo, muda wangu hauniruhusu. Simama mahali ulipo, naomba msogee. Yesu anakuwazia mema. Yesu anakuwazia mema jioni ya leo. Naomba tusogee watu wote. Haijalishi unasali au usali, mimi nimekuja kwa ajili ya watu wote. Nimekuja kwa ajili ya watu wote mahali hapa. Naomba tusogee wanangu, sogea. Sogea. Sogea watu wote tusogee. Sogea mahali hapa. Naomba tusogee hata tulioko mbali, sogea. Hii dunia tunaishi ni mbaya mpendwa. Juzi amekuja kijana mmoja hapo chumbani. Anasema nilikuwa nataka niende kujiua kabisa. Na akasema alisikia spika kwa mbali. Hakuja, lakini usiku amekuja amelia. Amelia. Mungu akampa neema. Sogea. Wamama wenye watoto tamani, naomba msogee. Sogea. Watu wengi hapa tuna changamoto, tunamhitaji Mungu. Tunamhitaji Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikufa kwa ajili yako. Shida ziko nyingi, lakini anataka kutetea. Jioni ya leo anahitaji kutetea Bwana Yesu. Na kesho asubuhi nitakuwa na maombi rasmi humu ndani. Kama na watoto kaje nao wote. Hata kama mlioko mbali njoni, nitaomba na ninyi. Nitakuwa na maombi rasmi, na pili chakula kitakuwa hapa hapa, usiogope. Chakula tutakandaa kingi. Tutakula watu wote, washirika na waumini na watu wote, mtu yeyote ukija, chakula tutapika kingi kabisa. Watu wote tunawakaribisha. Ninatamani nile na watu wa Rujewa chakula mali hapa. Ninatamani nifanye jambo na ninyi watu wa Rujewa, maana mmenikaribisha, alafu mnaheshima sana, mmenikubali kuwepo mahali hapa. Kwa kama una shida, hata kama una mgonjwa, njoo. Hata kama upati watoto, Yesu ataleta watoto. Hata kama una magonjwa, Yesu anafanya. Watu wengi wamefunguliwa kwenye mkutano. Hata wewe Yesu anataka kufungue. Watu wengi wamemwona Yesu kwenye mkutano. Hata wewe Yesu anataka kufungue jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti naomba msogee wale kule. Sogeeni huku wanangu, sogeeni huku. Nimekuja kwa ajili yenu baba yenu mchungaji jamani. Sogea. Hallelujah. Natamani niseme kitu kimoja. Jioni ya leo inawezekana unapitia changamoto. Unapitia una mikosi, watu wanasema una mikosi. Na bahati mbaya huna msaada, na unapokaa haujui kitu gani kitatokea mbele yako. Lakini Yesu jioni ya leo yuko mahali hapa. Wewe ambaye uko tayari kusema mchungaji, naomba uniombee, nami nahitaji msaada wako, unaweza ukanyosha mkono niombe kwa ajili yako. Sogea mbele. Kama yuko mwingine, nyosha mkono niombe kwa ajili yako. Nyosha mkono niombe kwa ajili yako. Wewe unasema mchungaji, niko tayari kumpa Yesu maisha, njoo. Njoo niombe kwa ajili yako jioni ya leo. Maisha haya tunaishi ya shida. Mwangalie yule albino alivyo, Mungu alivyomponya kwa njia ya ajabu. Mungu anakuwazia mema. Njoo niombe kwa ajili yako. Vijana hapo, njoo niombe kwa ajili yako. Njoo niombe kwa ajili yako. Sogea niombe. Sogea niombe kwa ajili yako. Yesu anaweza mahali hapa.
Yesu yuko jioni ya leo mahali hapa. Hata kama unapitia changamoto, Yesu atakuponya. Sogea binti. Haleluya, sogea. We binti, sogea. Sogea mwanangu. Yesu anakupenda, sogea. Yesu ametuleta mahali hapa kwa ajili ya kazi maalum. Hii dunia unaweza kuwa unalinga, lakini kumbe una changamoto. Nataka nikwambie kuokoka ni kupona. Kama ni starehe walistarehe zamani, siku hizi hamna starehe. Sasa hivi hali ni mbaya. Adui anakuotea, unaweza ukakanyaga nyayo mtu akachukua hata unyayo wako akakuloga au hapo hapo. Yesu anakuwazia mema. Na kusubiri wewe uliyesalia. Wewe uliyesalia una sita sita, njoo. Kaka zangu kule nyuma, wadada huko nyuma, ninawaalika njooni tuombe kwa ajili yenu. Njoo niombe kwa ajili yako jioni ya leo. Hapa wapendwa, natamani mje niombe kwa ajili yenu jioni ya leo. Wewe uliyesalia na kusubiri wewe, nataka niombe. Wewe uliyesalia, inawezekana ukapata nafasi hii, ukaitamani usipate tena nafasi kama hii. Haijalishi hata kama ulirudi nyuma, njoo, Yesu anakupenda hivyo hivyo. Yesu anakupenda hivyo hivyo. Hata kama wamekwambia mambo mabaya, Yesu anakupenda hivyo hivyo. Haleluya. Naomba tufunike macho. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Naomba unisamehe. Funika macho. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Moyo wangu uambatane na wewe kuanzia leo, nikutumikie wewe.
Nikutumikie leo.
Unisamehe yote niliyokukosea. Unipe kwa mtu mpya. Unifanye kiumbe kipya. Nitakutumikia wewe katika maisha yangu yote. Asante kwa kumenisamehe. Wainjilisti, naomba mkae nyuma na wachungaji tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sogea, sogea. Baba, naomba tuombe. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, sogea. Watumishi wasogezeni. Baba, kwa jina Yesu, naachilia moto, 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 moto kwa Yesu, toka. Naachilia moto kwa Yesu. Nguvu yako Bwana wafunike. Nguvu yako Bwana wafunike. Nguvu yako Bwana wafunike katika jina Yesu. Naachilia nguvu yako Bwana. Raiko robobo sakai rabosha raina masamba raboshika rabon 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 karaboshika rabobosaka raboshika raina masamba rabosha rabobosaka rabosha rabosamba raboshika moto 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 kwa jina naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto lao, moto kwa Yesu. Rabosaka raboshika rabobosamba raboshalabi raina masamba raboshika raina masamba rabosha raina masamba raboshika rabobosakaina raboshaka raboshika moto moto, sogea, msogeze, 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 msogeze. Raboni moto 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 kwa hiyo moto kwa Yesu korobo shaka raboshika rabon rabo saka rabo shalabi moto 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 moto, sogea, sogea. Watumishi wa hudumu huko wapi? Moto moto lao moto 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 kwa Yesu. Naachilia moto, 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 naachilia moto kwa jina katika Yesu. Moto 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 kwa jina Yesu, katika Yesu, katika jina Yesu. Naachilia nguvu yako moto moto, sogea sogea sogea, moto toka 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 Toka, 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 toka. Naachilia moto, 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 moto. Pelekeni kwa waombe. Rabo saka rabo shika. Rabo rabo saka rabo sha. Karabo shaka rabo shika. Aina masamba rabo shika. Rabo saka rabo sha. Rabo rabo. Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, moto, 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 moto. Kwa Yesu naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa Yesu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto lao kwa jina Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Omba hawa wote, natamani kesho niombe nao wote. Wapeleke ndani, kiongozi nenda kaombe nao. Nenda chukua majina. Hawa wote nenda nao wachukue majina, lakini naita wagonjwa, wagonjwa. Wewe ambaye ni mgonjwa njoo. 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 Nendeni ofisini, nendeni ndani. Wapeleke ndani hao wote. Wapeleke ndani wakaandike majina pale. Kesho asubuhi nitapata muda wa kuomba nao. Wagonjwa, wewe ambaye una shida njoo mara moja. Wapelekeni ofisini pale, wapelekeni ndani. Wahudumu, wagonjwa, naita wagonjwa, wewe ambaye una shida njoo niombe kwa ajili yako. Wagonjwa wote, wagonjwa wa kila namna, hata niliyekuombea njoo, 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 njoo. Njoo niombe kwa ajili yako. Njoo niombe kwa ajili yako. Neema ipo. Yesu atakutetea jioni ya leo. Hata kama una shida njoo. Njoo, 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 njoo tuombe. Njoo tuombe kwa ajili yako. Rabo saka rabobosa. Raina masamba raboshika. Rabo wahudumu, wahudumu mwe mnatazama, mwe mnatazama wahudumu. Rabo samba raboshika. Raina masamba rabosha. Raina masamba raboshika. Mtoto, kwa jina tunaachilia nguvu yako uponyaji. Kila roho ya adui mwachilie kabisa katika jina Yesu Kristo. Roho za uchawi ziachie kwa Yesu. Kila nguvu ya adui na mtesa mwanamke, naachilia moto kwa jina Yesu. Moto, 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 moto lao, moto, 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 moto lao. Rabo samba rabo shalabi raina masamba rabo shika. Moto, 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 moto kwa jina Yesu. Katika jina naachilia moto, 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 moto. Toka, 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 toka nje, toka, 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 toka. Naachilia moto, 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 moto kwa jina Yesu. Katika jina naachilia moto, naachilia moto. Nguvu yako Bwana iwafunike katika jina Yesu. Rabo saka rabo shika. Hebu kila moja sasa funika macho. Wewe ambaye unaumwa mahali popote, hata kama una shida weka kwenye moyo. Wewe ambaye unaumwa mahali popote, hata kama na ndugu yako anaumwa, shika mahali anapoumwa. Nataka niombe, hata kama yuko nyumbani, Mungu ataenda kumgusa. Funika macho. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante Mungu kwa ajili ya watu hawa. Wako wengine ni wadhaifu Mungu, wako wengine wana shida mbalimbali, nami nakusihi sasa Bwana, nenda ukamguse mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo. Wewe nguvu ya adui na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, toka pepo magonjwa, toka nje, toka roho ya magonjwa, magonjwa ya kansa na kuapisha, toka vidonda vya tumbo, toka sukari, toka presha, toka kila aina ya magonjwa, mikosi na balaa, roho ya mauti, roho ya ajali na kusambaratisha kwa jina Yesu Kristo. Kila nguvu ya adui iondoke. Bwana, ukawalinde watu hawa, ukawaponye, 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 ukawaponye katika jina Yesu. Wanaporejea nyumbani uwaponye, waponye viongozi wa mji, ponya jeshi la polisi, ponya mkuu wa wilaya, ponya mkuu wa mkoa, ponya viongozi mbalimbali, ponya wa hospitali, hata walioko hospitali ukawaguse, kila maeneo Bwana ukaguse, kaguse, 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 kaguse Ninatamka uzima hata walioko leba, Bwana ukawaguse katika jina Yesu. Natamka uzima, neema yako Bwana iwafunike. Kila mmoja aseme amen. Shangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Kesho nitakuwa na maombi kwa ajili ya wafanyabiashara, kazi ya aina mbalimbali. Nitakuwa wewe ambaye unafanya kazi ya ufanikiwe, njoo kesho. Hata kama watoto hawafanikiwi, njoo. Hata kama watoto wana shida, njoo. Kila aina. Kesho nitakuwa na maombi mazuri, tutakuwa na maombi mazuri. Mungu, ninaenda kumwomba Mungu kwa ajili yako. Kesho asubuhi nitakuwa na maombi hata kwenye biashara, kwenye kazi zako, kila jambo unalolifanya nitakuombea Mungu akufungulie milango. Hata kama watu wamekutamkia mabaya, kesho njoo, nitafanya maombi maalum kwa ajili yako. Na watu wote ambao wamekata shauri kwenye mkutano, nitakuwa na maombi rasmi. Na wale ambao wameponya kwenye mkutano huu waje kesho, nitakuwa na maombi rasmi, nikukabidhi mikononi mwa Mungu. Mungu aendelee kukulinda na kukuponya kwa jina la Yesu Kristo, amen. Njoo wewe. Mwite na waite walio mje niombe niwaweke mikononi mwa Mungu, waite mara moja. Haleluya. Mungu awabariki. Karibu kiongozi. Tukutane ndani mwangu kule, tukutane ofisini kwangu. Mungu akubariki.
Waimbaji wa Gilgali, naomba tuonane kwa fundi mitambo hapa.
Haleluya. Basi tunamshukuru mtumishi wa Mungu. Tunailisha ibada yetu saa 2 tuwe hapa tuwai saa 2 ya usiku. Alafu saa 3 kesho. Kesho saa 3 tunaanza ibada. Sunday school itakuwepo saa 3 tunaanza ibada, tuwe na muda mzuri kwa sababu mtumishi wa Mungu anasema tutakula hapa hapa. Kwaya nyingi sana itaimba kesho. Naomba kesho tuwai saa 3. Wale wahusika wa jikoni tuwai mapema sana kuandaa chai. Baada ya hapo tunaanza saa 3 kamili, hakuna kuhangaika, ibada inaanza. Karibuni, karibuni sana na Mungu atawabariki. Alafu saa 9 kamili tunaanza ibada yetu tena. Saa 9 kamili tunaanza ibada yetu kwa ajili ya kumaliza mkutano wetu. Mungu awabariki. Tuombe. Baba Mwenyezi Mtakatifu, tawanyika na watumishi wako. Tazama walikuwa hapa kwa ajili ya kusikiliza neno. Mungu, tazama sasa wanatawanyika kurudi manyumbani. Mungu watangulie, ukawalinde na kuwaponya. Kawaepushie balaa, mikosi na kila mipango ya adui shetani ambaye amepanga juu yao, na isambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu hata baada ya jioni saa 2 Mungu utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu nikiomba na kuwakabidhi mikononi mwako. Amen. Twende na amani ya Bwana. Mungu awabariki sana.